Chama ameondoka.
Chama anaondoka, mwandishi, ni habari za kuzungumzwa na wewe umezisikia au wewe ndio unanithibitishia Chama anaondoka?
Yaani nasema kwamba tetesi ni kwamba Chama kaondoka na kwamba anaenda nyumbani kwao na kaposti picha zake katika mtandao wa kijamii kuonyesha kwamba yuko airport, na tunaelewa kabisa ukishamwona mtu pale ina maana safari imeiva, na kama Chama akiondoka Simba mtabaki.
Kwanza unaposema Chama ipo nyumbani kwao Zambia ni sahihi, kwa sababu ligi kwanza imeshakwisha na yeye yule kwao ni Zambia na familia iko Zambia. Kwa hiyo ni lazima aende Zambia akatembelee familia na akaone kwao kuna nini, na amemisi kwao kwa sababu msimu mzima ipo katika nchi ya kigeni akitafuta fedha katika klabu ya Simba. Kwa hiyo kwenda kule ni sehemu ya kwao. Kama Chama ameondoka moja kwa moja, klabu itatuambia. Sisi tunaishi kwa misingi ya taarifa za kutoka kwenye klabu, hatuishi kwa tetesi.
Chama alipewa ofa kubwa sana na Simba ikaonyesha kwamba kuikataa. Vipi kama Chama akienda Yanga?
Mpira ni biashara. Mpira ni biashara. Kwa hiyo tunapozungumzia mpira biashara, kama anakwenda Yanga ni mchezaji, Yanga imemuona inamhitaji, wacha wamchukue, kwa sababu mpira ni biashara. Na kama ni biashara na yeye ameona ni maslahi. Kwa hiyo sisi tunachosema, hajaondoka kwa ubaya, hajawahi kutukana Simba Chama, hajawahi kutoa kashfa, ni mchezaji mkimya, mtulivu. Pia anaweza akasikiliza mikiki mikiki ya waandishi wa habari pamoja na mashabiki, lakini anatulia tu, na kama Yanga inamchukua imchukue, imalizie taaluma yake, si kazi bwana. Sisi Simba tuna mapana mengi.
Katika uongozi mmemrejesha Barbara.
Barbara ni mwana Simba. Barbara ni mwanamke mchapakazi. Barbara ana mfano Tanzania katika medali ya soka. Barbara hakuna mtu ambaye anaweza kumkataa. Hata wa majirani zetu pale Jangwani, Barbara wakipata mtu aina ya Barbara wasingeweza kumkataa. Kwa hiyo mimi nataka nizungumze wazi kabisa kwamba Barbara ni mwanamke wa soka katika medani ya soka.
Sio kweli. Sio kweli. Sio
Kwa kurudi kwake mnaona kabisa matokeo mazuri mnayaona.
Hatuzungumzii matokeo mazuri tunayaona. Kurudi kwake ni aina ya kusuka mipango ya klabu ili tupate safu nzima ya klabu itakayoweza kufanya kipindi kile cha marehemu Hans Poppe tuweze kusajili wachezaji wenye viwango na nidhamu ya Simba iwe katika ubora wake. Hakuna mtu ambaye anaweza akaipasua Simba ikiwa imejiimarisha vizuri. Kwa hiyo Barbara ni aina ya mchapakazi ndani ya Simba, sio aina ya mwanachama wa kawaida, si aina ya shabiki tu, bali ni aina ya mchapakazi ndani ya Simba. Ndani ya moyo wake anatoa kitu cha Simba alichonacho.
upande wa Simba.
Kwa hiyo hata vyama vingine vya soka nje ya nchi, hasa Afrika, muona bwana, ilimuona kazi yake na ilimpa ajira. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na Barbara. Barbara akirudi, sisi tunachapa kazi. Kikubwa tu ni namna ya mwekezaji wetu Mo atazame mazingira ya soka letu pale Simba. Tunahitaji kwenda mbele, tusirudi nyuma, kwa sababu tulishaijenga Simba, wakaja makocha aina mbalimbali, wengine wanasema fulani no ball, fulani no ball, wakaja kutuharibia timu yetu. Kwa hiyo tunachotaka sisi tupate wachezaji aina ya viwango vya juu tena, tusirudi nyuma.
Katika msimu ujao 23, 24, 25 tumeona kama dabi, yani kutaka kuwa na mchezo mitatu itakayokutanisha Simba na Yanga mara tatu. Mmejipangaje?
Ndio. Awamu ya kwanza ni raundi ya kwanza, tutakutana nao katika ligi. Katika ngao ya jamii pia tutakutana nao katika zile timu nne. Pia raundi ya pili katika ligi tutakutana nao na dabi. Simba haiwezi kuogopa Yanga hata siku moja, hata siku moja.
Ina uwezo wa kuogopa Yanga.
Haiwezekani Simba imogope Yanga.
Huyu ni muongo, tumemfunga msimu mzima.
Umeona? Sasa huyu analeta nidhamu mbovu katika vyombo vya habari. Mimi sitaki kubishana, mimi naongea vitu vya Simba.
Hapana. Wewe unaogopa.
Umeona bana? Mimi naongea vitu vya Simba. Kama huyu unamweka muuni hapa, mimi siwezi kuzungumza tena habari za Simba.
Kwa mmejipanga?
Mimi Sisi tumejipanga mwakani tuone namna gani tunaweza tukarudisha heshima yetu, kwa sababu sisi ndio kimataifa, sisi ndio ndani. Simba ukisikia ina wapenzi, Simba ikisikia ina washabiki, Simba ikisikia ina wanachama, ina wanachama wa kweli, sio wale wa kuhamasishwa hamasishwa. Simba ndio maana hata ukiweka pale kushindanisha nani zaidi ataibuka Simba. Katika mitandao ataibuka Simba.
Sio kweli.
Hatutumii nguvu kumtengeneza mshabiki wala mwanachama.
Sio kweli mwandishi.
Tunatumia ni namna ya mivuto. Umeona bwana, tunatumia ni namna ya mivuto na uchezaji. Kwa hiyo tunapozungumzia sisi, hata ukizama katika Twitter Wewe utaangalia namna gani Simba ilivyokuwa na mashabiki wengi kuliko hata upande wa pili. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, Simba haifanyi kwa kubahatisha. Simba haifanyi kwa kutafuta sifa. Simba inafanya kama mipango inavyokwenda. Mwaka huu tu tuliteleza kwa sababu namna ya aina ya wachezaji tuliokuwa nao, baadhi yao si wa viwango vya Simba, na ndio maana tulipambana, lakini tunashukuru Mungu hata kwa nafasi tulioishika. Lakini mwakani nadhani mwekezaji kijana, mwekezaji anayependa klabu, mwekezaji asiyependa majungu, mwekezaji asiyependa kuwazungumzia watu mabaya. Huyu namzungumzia Mo tajiri, sio mwingine, ni kijana ambaye anaweza akafanya jambo katika klabu ya Simba na hata katika nchi ikawa ni jambo la kuigwa hata na timu zingine. Kwa hiyo Mo sina wasiwasi naye, ila tu ni namna ya kuunda safu yake ya uaminifu katika klabu.
Kwa mnajipanga kisawa sawa.
Sio tumejipanga tu, tumejidhatiti. Tumejidhatiti kwamba mwakani kuna watu watashuka pale na
Wameanza kushuka lakini.
Wameshuka, lakini watashuka zaidi, utawaona zaidi hao walioanza watashuka zaidi, kwa sababu tuna nia ya kufanya vizuri mwakani. Ndio maana tunataka nikwambie mwandishi, sisi hatubabaishi kama anavyozungumza huyu jamaa, kwa sababu
Naona mdogo wenu Faisal alikimbia kuvaa medali. Unamshauri nini Faisal? Faisal alikimbia kuvaa medali.
Amekimbia wapi?
Juzi. Juzi kakimbia katika Yanga walipokuwa wakisherehekea kuchukua kombe lao, na Azam walitakiwa avalishwe medali kwa kuwa mshindi wa pili, lakini hatukumuona Faisal pale.
Faisal ni mtu ambaye anapoajiriwa katika kazi yake popote pale. Faisal sio mtu wa kusema ni Yanga, Faisal sio kusema Simba, Faisal sio kusema Azam. Faisal ni mchezaji anayethamini kazi kwa wakati ule aliyemwajiri. Kwa hiyo atakaye kuajiri, kama umefanya vibaya na ndani umeonyesha kitu kwamba kweli tumejuta tulichokifanya, ni lazima kijana mdogo kama yule aonyeshe hisia zake kwamba ile ni mistake, kwa sababu waliweza kuidhibiti Yanga. Waliweka viungo wengi mbele, wakaweka mashambulizi machache, wakaidhibiti Yanga mpaka dakika 90 zikawa sare. Tukaenda dakika 120 zikawa sare. Kwa hiyo tukapokwenda katika penalty, kipa amedaka penalty mbili muhimu, anaokoa penalty ya mtu ambaye Yanga ni Mungu wao, Aziz Ki. Sijui umeelewa bwana. Anaondoa ile penalty, anaondoa penalty ya pili. Umeona bwana? Wanachama washabiki wa Yanga wote jukwani walinyamaza kimya, mpaka viongozi waliamini kwamba sasa kimekwisha. Wachezaji wenzake wakaenda kumwangusha, wakakosa zile penalty. Mwisho wa siku Yanga ikachukua lile kombe kimazabe mazabe.
Kocha wa Azam aliyeokoa goli la Aziz Ki kuna etieti kwamba anataka kuondoka. Unaona kama Azam watakuwa wamempoteza mtu muhimu?
Zungumzia kocha au kipa wa Azam?
Kipa wa Azam.
Asante, maana nisikia kocha. Kipa wa Azam ni golikipa mzuri na siwezi kuizungumzia sana Azam kwa sababu sijui mipango yao. Huenda walimchukua kwa muda kutokana na mkataba wao au namna gani vipi, lakini ni kipa mzuri, ameonyesha ujasiri. Kipa namba 1 alikuwa nje injury, lakini yeye alipowekwa pale alionyesha uthubutu na alionyesha kwamba yeye ana kitu fulani. Kwa hiyo kama ameondoka basi hatuwezi kujua Azam wao wameamua nini, kwa sababu mimi ni mwana Simba, siwezi kuzungumzia Azam, mimi ni mwana Simba bwana.
Haya, hongera na Simba yako.
Asante, asante.
Shukrani.